Lakini na katika kusomesha watu wetu. Leo nchi hii tumewafikisha vijana wetu, anaanza maisha na deni, anaanza maisha na deni. Unaambiwa akachukua mkopo kwenda kusoma, halafu kakaa barazani, hakuwezeshwa akapata ajira, hakuajiriwa. Huyu anaanza maisha na umasikini, huyu anaanza maisha na nuksi. Manake umemtia deni tokea mwanzo, hajajua maisha anakwenda kuyaanza vipi. Huyu ushamdumaza tokea siku ya mwanzo. Sisi kama hatujafika wakati ikawa kila mtu, kila kijana ana ajira, suala hatutokubali kumpa mwanafunzi mkopo wa elimu. Badala yake sisi tutatoa ruzuku, sisi tutamwezesha mwanafunzi asome kwa kadri ya uwezo wake, serikali ndio itakayolipa. Sisi hatutotoa mikopo, tutatoa scholarship, tutawawezesha wanafunzi wasome. Tunafahamiana?